Sisi Ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao tunaishi zama hizi, ndio zama ambazo tuna mtihani mikubwa sana, tuna mitihani mizito sana kuliko hata mitihani iliyokuwepo wakati wa maswahaba radhiallahu anhum. Kwa nini nasema hivi? Utofauti wetu wao na sisi uko wapi? Wao mitihani yao, fitina zao walikuwa wakiziona, nyingi zilikuwa zikionekana, nyingi zilikuwa zinaonekana wazi. Kwa wakati wao kafiri alikuwa ni kafiri kweli, anayekubali, anayopinga Uislamu anaopinga Uislamu kweli, huyo hata msikitini haingii, anawapiga mpaka na mawe. Fitna zao nyingi walikuwa wakiziona, lakini sisi zama hizi mitihani yetu ni mikubwa zaidi. Kwa sababu gani? Mitihani yetu sisi ni mikubwa zaidi kwa sababu mitihani yetu sisi imejificha katika muonekano mzuri, kwa maana nyepesi, haionekani kwa macho haya ya kuvukia barabara. Mingi katika mitihani yetu sisi imejificha katika muonekano mzuri, inayoonekana ni michache, inayofichikana ni mingi. Katika zama hizi kafiri anaingia msikitini, anaswali, anafunga Ramadhani, naye ni Muislamu anajiita safi. Yaani zama hizi tuna mtihani mkubwa kwa sababu mshirikina naye pia anajiita muumini vile vile, tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa sisi zama hizi tuna mitihani mizito sana kuliko hata ya kipindi cha maswahaba. Kwa sababu gani? Sisi zama hizi tupo katika fitna za Masihi Dajjal, fitna ambazo Mtume kasema muonekano wake na uhalisia wake itakuwa ni vitu viwili tofauti. Pale ambapo alisema atakapokujieni Dajjal, katika mkono wake wa kulia atakuwa ameshika moto na mkono wake wa kushoto atakuwa ameshika maji, au katika mkono wake wa kulia atakuwa ameshika Jahannam, mkono wa kushoto ameshika pepo. Alikuwa anatuhabarisha wakati huu fitna za Dajjal, uhalisia wake na muonekano wake ni vitu viwili tofauti. Muonekano utakuwa mzuri, ila uhalisia wake utakuwa mbaya. Sasa sisi leo tupo kipindi hichi, fitna nyingi zimeelezwa katika muonekano mzuri, lakini uhalisia wake ni mbaya. Hivyo siku tutazungumza moja baada ya nyingine, lakini leo tujue hicho kitu. Sisi leo ndio tuna mitihani mikubwa.